Was not a must,
Na si haikuwa lazima,
but it has taken the hands of God.
lakini imechukua hatua ya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah, the Lord knew us before we were born,
Mungu alitujua kabla hatujazaliwa
and He has good plans for our lives.
na ako na mipango mema kwa maisha yetu.
Praise Jesus.
Amen.
And so we have so many reasons that we cannot count to thank God.
Tuko na sababu mingi ambazo hatuwezi hesabu kwa kumshukuru Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
Somebody open with me the book of Jude. The book of Jude.
Kitabu cha Yuda.
It is one of the small books. And sometimes if you don't know your Bible well, you may suffer looking for it. Praise the Lord. Yes. Who is there? Silence means, okay, I'm not yet there. Jude is between Revelation and John. I've just passed it somewhere. Okay, we are there. The book of Jude, as I said, is just one chapter. And I want us to go through something that God has prepared for us today. Praise the Lord.
Amen.
The book of Jude from chapter 1, from verse 1, the Bible says, I am writing to all who are called to live in the love of God, the Father, and the care of Jesus Christ.
Yuda 1 nasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake wa Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Yes. Who wrote this book?
Nani aliandika hii kitabu?
Who wrote the book of Jude? Okay, because of time, it is Jude himself, the servant of God. Praise the Lord.
Amen.
Yeah, at times it is good just to know the introduction of a Bible. So it is Jude who wrote this book,
Ni Yuda ambaye aliandika,
and he was writing to those who believe.
na aliandika kwa wale ambao wanaamini.
And I believe here we have believed.
Na naamini hapa kwa tuliamini.
Believe means that you are born again and you have accepted Jesus Christ as your personal savior.
Kuamini inamaanisha umeokoka na umemkubali Kristo kama mwokozi wako.
Praise Jesus.
Amen.
So Jude is not speaking to those people who still they don't know what they are doing.
Yuda haongeleshi wale watu ambao hawajui kile wanafanya.
He is speaking to people who knows who God is.
Anaongea na wale watu ambao wanajua Mungu ni nani.
And I like the way he puts it.
Na napenda jinsi ameiweka.
Part B of verse 1, the Bible says that I'm writing to all who are called to live in the love of God the Father and the care of Jesus Christ. Praise the Lord.
Amen.
The other time we talked about love.
Wakati uliopita tuliongelea kuhusu upendo.
Praise Jesus.
Amen.
And we came to realize that we have characteristics of the love of God.
Na tukakuja kugundua zile changamoto za upendo wa Mungu.
And so when we are talking about the care and the love of Jesus Christ, we now understand what love is.
Tukiongelea ile upendo na kulindwa kwa Mungu, tunaelewa upendo ni nini.
So we have been called to that love.
Tumeitwa kwa huo upendo.
The love that will not be jealous.
Upendo ambao utakuwa tena na wivu.
Praise Jesus.
Amen.
But you will want good for each other.
Na utataka mema kwa kila mtu.
A pure love that comes deep from your heart.
Ile upendo ambao unatoka ndani ya moyo wako.
Praise Jesus.
Amen.
Not that whatever you say, is not whatever in your heart.
Si ati kila ambacho unasema si kila ambayo iko kwa moyo wako.
Praise the Lord. That is hypocrisy.
Hiyo ni kujidanganya.
Verse, as we continue, verse 2, may you receive more and more of God's mercy, peace, and love. Dearly loved friends, I had been eagerly planning to write to you about the salvation we all share, but now I find that I must write about something else, urging you to defend the truth of the good news. God gave this unchanging truth once for all time to his holy people. So, Jude was speaking to the church
Yuda alikuwa anazungumzia kanisa na akiambia kanisa wazuie ukweli.
and telling the church to defend the truth. We are in a times where people don't want to defend the truth.
Tuko ile wakati ambao watu hawataki ukweli.
Praise Jesus.
Amen.
People can accept bribes
Watu wanaweza kubali mahongo
because they don't want to accept the truth.
kwa sababu hawataki kukubali ukweli.
People, they may want just to please you,
Watu watataka tu kukufurahisha,
but not tell you the truth.
lakini si kuambia ukweli.
It has come even into churches.
Imekuja hadi kanisani.
Praise the Lord.
Amen.
So Jude came to realize that this was a problem.
Yuda alikuja kugundua hiyo ilikuwa shida.
And he was somebody who could stand on the truth and defend the truth.
Alikuwa mtu ambaye angesimama kwa ukweli na apiganie ukweli.
Praise the Lord.
Amen.
Defending the truth with a good intention.
Kupigania ukweli na nia safi.
Praise the Lord.
Amen.
The truth that comes from the Holy Spirit.
Ukweli ambao unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Amen.
I say this because some godless people have wormed their way in among you. So there were people who had found themselves into church.
Kuna watu ambao walijipata kanisani kama leo.
Like today, there are people who have entered into churches
Kuna watu ambao wameingia makanisani kama watumishi wa Mungu.
as servants of God. They have dedicated to the work of God.
Wamejitolea kwa kazi ya Mungu.
They give them their time.
Wanapeana wakati wao.
By the way, for a good friendship,
Kwa ule urafiki mwema,
it is only time that you can give to your friend and you cannot take it back.
ni wakati tu ambao unaweza patia rafiki yako na huwezi chukua tena.
The best thing that you can give the love of your life or somebody you love
Kile kitu ambacho utapatia mtu ambaye unapenda
is your time, because you cannot take it back.
ni muda wako, kwa sababu huwezi chukua tena.
You can give shoes, but again, take it back.
Unaweza mpatia kiatu lakini bado utachukua.
But you will never take back time.
Lakini muda hutauchukua tena.
Praise Jesus.
Amen.
And that's why it is good to spend time with the Holy Ghost.
Ndio maana ni vizuri kutumia muda wako na Mungu.
God really values that time with Him,
Mungu anapenda hiyo muda wake na wako
even more than what you can give.
zaidi na kila ambacho unaweza mpatia.
Praise the Lord.
Amen.
Because He values your soul more than your possessions.
Anapenda moyo wako kuliko zile vitu ambazo una.
So imagine you just coming and sitting down just to listen to the word of God
Fikiria tu wewe kukuja na kukaa hapa kusikiza neno la Mungu.
is better than just coming with sacrifice and huge amount of money and your soul is not connected to God.
Ni zaidi ya kukuja na pesa mingi na sacrifices mingi lakini haumpendi Mungu.
So that's how much Jesus loves us.
Hivyo ndio vile Mungu anapenda.
Praise the Lord.
Amen.
And that's why He accepted us the way we are.
Ndio maana alitukubali jinsi tulivyo.
Not that we were better than any other person,
Si ati sisi tulikuwa bora kuliko watu wengine, lakini kwa sababu ya upendo alitukubali.
but because of the love, He accepted us. Praise Jesus. We are not better than those people who are walking out.
Amen. Sisi wa maana kuliko wale watu ambao wanatembea huko nje.
We have an advantage because we are sons of God.
Tuko na ile ubora kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
You know, when you are a son, like in your home,
Kama wewe ni mwana, kama kwa nyumbani kwenu,
when you feel angry,
ukikasirika,
when you feel you need food, yes, you need food,
ukihisi njaa, ukihisi njaa,
you must you go and ask for your mom that can I take the tea?
utaenda uulize mamako naweza chukua chai.
It is not a must, is it?
Zima.
You will just go because you are in your father's house.
Utaenda tu kwa sababu uko kwa nyumba ya baba yako.
Praise the Lord. That is the advantage that we have as sons of God.
Amen. Hiyo ndio fursa ambayo tuko nayo kama watoto wa Mungu.
We belong in that home.
Sisi ni watoto wa hiyo nyumba.
We are in that government.
Tuko katika hiyo serikali.
Praise Jesus. So there are things that automatically we receive
Amen. Kuna vitu ambazo tutapokea tu kwa sababu sisi ni watoto wake.
because we are sons. But apart from that,
Kando na hiyo,
there is nothing else that we can say that we are better than other people.
hakuna kitu kingine ambacho tunaweza sema si ni wa maana kuliko watu wengine.
Because one day, we were like those people who have not believed.
Kwa sababu siku moja tulikuwa kama wale watu ambao bado hawajaamini.
And because of the love that Jesus Christ has showed us,
Lakini kwa sababu ya ule upendo ambao Mungu ametuonesha,
we go and look for the souls.
tuende na tutafute hizo mioyo.
Praise Jesus.
Amen.
The Bible, we continue, and the Bible says, verse 4. I say this because some godless people have wormed their way in among you, saying that God's forgiveness allows us to live immoral lives. The fate of such people was determined long ago, for they have turned against our only Master and Lord Jesus Christ. So there are these people, they don't want to accept the truth.
Kuna watu ambao hawataki kukubali ukweli.
Praise Jesus.
Amen.
Somebody, not that somebody cannot do wrong,
Si ati mtu hawezi kosa.
but you will find somebody does wrong
Unapata mtu anakosa
and will not accept the truth.
na hata kubali ukweli.
Praise Jesus.
Amen.
Because he has entered into the church, he has been maybe given leadership,
Kwa sababu ameingia kanisani, labda amepewa uongozi.
and so we just live the way we want.
Tunaishi tu vile tunataka.
We live carelessly.
Tunaishi tu kwa kutojali.
Praise Jesus.
Amen.
There is something the Holy Spirit is reminding me.
Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anamkumbusha.
As we share the word of God,
Tunapopeana neno la Mungu,
don't have that mind that it is that person, the other person who needs this message.
usikuwe na ile akili ni mtu mwingine na anahitaji hii ujumbe.
Praise Jesus.
Amen.
You will miss on it.
Utapoteza.
Put yourself in it.
Jiweke hapo ndani.
That this message is mine.
Hii ujumbe ni wangu.
Praise the Lord. Don't allow the devil to make you misunderstand.
Amen. Usiruhusu shetani akufanye usielewe.
So let us just allow the Holy Spirit to minister to us.
Wacha turuhusu Roho Mtakatifu atushughulikie.
Praise Jesus.
Amen.
The Bible says that I must remind you, verse 5, and you know it well, that even though the Lord rescued the whole nation of Israel from Egypt, he later destroyed every one of those who did not remain faithful. So our God, if you fail to remain faithful,
Utakapokosa kuwa mwaminifu, anaharibu.
he destroys. That is the punishment.
Hiyo ndo kichapo.
There was a time we talked about punishment,
Kuna wakati ambao tuliongelea adhabu, adhabu ya Mungu.
the punishment of God. And we don't mean that when you are doing wrong, then you change, he will still destroy you.
Hatumaanishi kwamba utakapokuwa ulifanya mabaya na ubadilishe bado atakupea adhabu.
God is slow to anger.
Mungu ni ule si mwepesi wa hasira.
Praise the Lord.
Amen.
His grace is sufficient.
Neema yake inatosha.
Though we don't need to misuse the grace.
Ijapokuwa tuhitaji kuitumia ile neema vibaya.
Praise the Lord.
Amen.
And so you should not fear God like an enemy.
Tusimwogope Mungu kama adui wetu.
He is our Father.
Ni baba yetu.
Praise the Lord.
Amen.
When you come before him, no matter how dark you have been,
Ukimwendea haijalishi jinsi ambavyo umekuwa katika giza.
praise Jesus. You are not going before a witchcraft or before the devil.
Amen. Amwendei shetani au ule mchawi.
You are going before your Father.
Unaenda mbele za babako.
And so we need to know the nature of God.
Inafaa tujue ile muonekano wa Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
We go before him as our Father.
Tunamwendea kama baba yetu.
Praise the Lord.
Amen.
Because he loved us.
Kwa sababu alitupenda.
And so we find that there are these people who have gotten into church to bring division, to cause confusion.
Tunapata kuna wale watu ambao wamekuja kanisani kuleta mgawanyiko na kuchanganyana.
And these people, their main mission is to make sure that the work of God does not continue.
Na watu lengo lao ni kuhakikisha kazi ya Mungu haiendelei.
Praise the Lord. They're the people who make different groups.
Amen.
They have levels.
Ni hao watu ambao wanajiweka katika makundi tofauti.
There are some churches when you go,
Kuna makanisa ukienda
you will find that high school teachers, there is a way they have their group.
utapata wale walimu wa chuo kikuu wako na kundi lao,
Primary teachers, they have their own group.
wa shule ya msingi pia wako na kundi lao,
Lecturers, they have their own group.
pia wale malecturer wako na kundi lao.
Praise the Lord.
Amen.
And the people who don't have job, they have their own group.
Na watu ambao hawana kazi pia wako na kundi lao.
That is division.
Hiyo ni mgawanyiko.
Praise the Lord.
Amen.
And yet, Jesus Christ has accepted all of us.
Na Yesu mwenyewe alitukubali sisi wote.
And before him, we are the same.
Na mbele zake tuko sawa.
Praise Jesus.
Amen.
So there are such people.
Kuna hao watu
We have to be alert in the spirit
inafaa tukue imara katika roho
and not to find ourselves in such groupings.
na tusijipate katika hayo makundi.
Praise the Lord. And in case you realize that there is someone or there's a group that has decided to do so,
Amen. Na ukiamua kuna mtu ako katika kikundi,
we have to look for a way, a wise way to speak to them or to pray for them.
inafaa tutafute njia ya kuwaongelesha au kuombea.
Praise the Lord.
Amen.
So that the work of God may continue in love.
Ili kazi ya Mungu iendelee katika upendo.
Praise Jesus.
Amen.
And I remind you of the angels who did not stay within the limits of authority God gave them, but left the place where they belonged. God has kept them chained in prisons of darkness, waiting for the day of judgment. So there are demons or there are angels
Kuna malaika
who rebelled.
ambao waliasi,
They decided not to follow the will of God.
waliamua watamfuata Kristo.
Praise Jesus.
Amen.
So that Lucifer himself was in charge of worship.
Shetani mwenyewe alikuwa mmoja wa kuabudu,
And God gave him some limits.
na Mungu alimpatia viwango.
There were areas he was not supposed to get into.
Kulikuwa na zile sehemu ambazo hakufaa kufika,
But because of pride,
lakini kwa sababu ya kiburi,
because of the authority and whatever God gave unto him,
kwa sababu ya ile mamlaka ambayo Mungu alimpatia,
he saw himself as a somebody who can now lead
alijiona kama mtu ambaye anaweza ongoza na pia inafaa aabudiwe na sio kuabudu.
and also should be worshipped, not worship. He decided that now I don't need to worship God.
Aliamua sasa hafai kumwabudu Mungu, inafaa aabudiwe.
I should be worshipped. Praise the Lord.
Amen.
So there are some of us or some people, they have gotten into church.
Kuna watu wengine wamejiingiza kanisani.
Praise the Lord. And their main intention is not to glorify God.
Amen. Lakini lengo lao sio kumtukuza Mungu.
Or there are some people who started well.
Na kuna watu ambao walianza vizuri.
Praise the Lord.
Amen.
They started well by worshiping the Lord, serving Him with all of their heart.
Walianza vizuri kwa kumwabudu Mungu na wakimtumikia na mioyo yao.
And because God saw their dedication,
Na jinsi Mungu aliona kujitolea kwao,
He decided to grace them,
aliamua kuwainua na kuwaneemesha,
to anoint them, to give them more levels.
kuwapandisha viwango vingine.
When they worship, people could be delivered.
Wakiabudu watu wanaweza wakombolewa.
As they worship, people could be healed.
Wakiabudu watu wanaweza ponywa.
Praise the Lord.
Amen.
When they saw the level increased,
Walipoona viwango vinaongezeka, wakasema hapana.
they said, no. Now these people whom I'm ministering to,
Sasa watu ambao nawatumikia
they should start worshiping me and honoring me now.
nafaa waanze kuniabudu na kuniheshimu.
Praise the Lord.
Amen.
That's what happened
Hiyo ndio kile ambacho ilifanyika kwa maadui.
to the enemy. He refused
Alikataa
to worship the Lord.
kumwabudu Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
He decided that now I am a big man.
Aliamua kwamba yeye ni mtu mkubwa.
Like you can give birth to a son.
Unaweza zaa mtoto.
And as you know, the traditions of many, many people,
Ukijua zile tamaduni za watu wengi,
after you have given birth to a son,
baada umeshazaa Mtoto wako wa kwanza
you are firstborn. You take your firstborn to school, provide for him food and clothing and everything.
unampeleka shule, unamlisha chakula na mavazi na kila kitu.
Maybe you did not go to high school. You just finished at a primary level.
Labda hukuenda chuo cha upili
But your son has managed to go to the university.
na mtoto wako amefaulu na ameenda university
And he can speak serious English,
na anaweza ongea kizungu kizuri,
which sometimes you cannot even understand, some of them.
ile yenye huwezi elewa hata zingine.
Praise the Lord.
Amen.
And the son grows and does well financially and every dimension of his life.
Anakuwa mkubwa na anaendelea vizuri kimaisha.
As we know, the son, when he has grown, he needs to build his house.
Tunajua mtoto akishakuwa mkubwa inafaa ajenge nyumba yake.
Praise the Lord. At the right time.
Amen. Ule wakati ambao unastahili.
Praise Jesus.
Amen.
And this son, he will be your son, whether he has children or he will be forever your son.
Huyu mtoto bado atakuwa tu mtoto wako hata akikuwa na watoto wake.
He will be your child.
Atakuwa mtoto wako bado.
And he needs to listen to you.
Na inafaa kusikilize.
Praise the Lord.
Amen.
And you find that maybe this son, he decides now to not to listen to you.
Unapata anaamua asikusikize.
He becomes disobedient,
Anakuwa ule ambaye hakutii
and still you are feeding him.
na bado unamlisha.
He is in your compound, your own son.
Na ako bado kwa boma yako. Mtoto wako mwenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
Because of the opportunities you have given unto him,
Kwa sababu ya ile mamlaka ambayo umempatia,
he sees himself as a big man and he can do things alone.
anajiona kama ameshakuwa mkubwa anaweza fanya vitu mwenyewe.
Praise Jesus.
Amen.
And now he decides that I will not listen.
Na anaamua hata kusikia.
I can do my own things.
Anaweza fanya vitu zake.
I can get money by myself.
Anaweza pata pesa mwenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
And now you decide to chase him away from your compound.
Na unaamua kumtoa kwa boma yako.
Praise Jesus.
Amen.
If you have become a man,
Kama umekuwa mwanaume,
go and marry, learn how to pay rent and do everything alone.
oleka na uende ulipe rent na ufanye vitu mwenyewe.
Praise Jesus.
Amen.
So that's what happened.
Hiyo ndio kile ambacho ilifanyika.
I give you an example so that we may not forget.
Na nimekupatia mfano ili usahau.
The enemy or the Lucifer became disobedient, and that's how his father took him away from the throne.
Shetani alikataa kutii, ndio maana walimtoa.
Praise Jesus.
Amen.
And we were in verse 7. Thank you. The Bible says that, and don't forget the cities of Sodom and Gomorrah and their neighboring towns, which were filled with sexual immorality and every kind of sexual perversion. Those cities were destroyed by fire and are a warning of the eternal fire that will punish all who are evil. So God punishes wrongs.
Mungu anaadhibu mabaya.
Praise Jesus.
Amen.
God punishes those who do wrong.
Mungu anaadhibu wale watu ambao wamekosa.
Therefore, we should know that hell is real
Inafaa tujue jehanamu ni ukweli na pia ulimwengu ni ukweli na Mungu bado ako.
and heaven is real and God exists. Praise Jesus.
Amen.
Because we can see his works.
Kwa sababu tunaweza ona kazi zake.
Praise the Lord. So if we have decided to follow Jesus,
Amen. Kama tumeamua kumfuata Yesu, wacha tumfuate Yesu.
let us follow Jesus. If you have decided to honor him,
Na kama tumeamua kumheshimu, wacha tumuheshimu.
let us honor him. Praise the Lord. And these things, we cannot do it by our own power.
Amen. Na hizi vitu hatuwezi fanya kwa nguvu zetu wenyewe.
We need the help of the Holy Spirit.
Tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
My friend, without the Holy Ghost,
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi.
we cannot. We need to surrender to his authority.
Inafaa tunyenyekee kwa mamlaka yake,
Because we were born in a nature of sin.
kwa sababu tulizaliwa katika dhambi
And we are still living on earth.
na bado tunaishi tu hapa duniani,
And the body we have is of flesh
na mwili ambao tuko nao ni wa nyama tu,
that has to struggle to live according to the will of God.
ambayo inafaa tung'ang'ane ili tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
So it means without the help of the Holy Spirit,
Inamaanisha bila usaidizi wa Roho Mtakatifu
we will be sweating and doing all things, but we will not be able to live a good life.
tutakuwa tunafanya kila kitu, lakini hatutaishi maisha mazuri.
Praise the Lord.
Amen.
So we need to allow the Holy Ghost to take charge in our lives
Inafaa tumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze
so that We may live according to the will of God.
Ili tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
Verse 8, the Bible says that, yet these false teachers who claim authority from their dreams live immoral lives, defy authority, and scoff at the power of the glorious ones. But even Michael, one of the mightiest of the angels, did not dare accuse Satan of blasphemy, but simply said, "The Lord rebuke you." This book plays when Michael was arguing with Satan about Moses' body. But these people mock and curse the things they do not understand. Praise the Lord. We are given an example of Angel Michael.
Amen. Umepewa mfano wa malaika Mikaeli.
Angel Michael has power.
Mikaeli alikuwa na nguvu.
Praise the Lord.
Amen.
He has been given an authority.
Alipewa pia mamlaka.
Imagine when you have been given power to fight.
Kama umepewa nguvu za kupigana,
There are some people when you give them a gun,
kuna watu ambao ukiwapatia bunduki
my friend, they will fire even chicken, even everything, because they have the authority.
wataua kila kitu kwa sababu wako na ile mamlaka.
Praise the Lord.
Amen.
They will do everything.
Watafanya kila kitu.
I want you to look at the army or the team, the army, the security.
Nataka muangalie ile army au security.
Leave alone the police.
Achaneni na polisi.
Police sometimes they are like careless.
Polisi wakati mwingine wanakuanga hawana shughuli.
But when we talk about Kenya Navy and a bit higher security,
Tukiongelea kuhusu Kenya Navy
and KDF, you know them.
na wale ma KDF
These people, they are always disciplined.
wako na adabu.
They don't just fire things anyhow.
Hawaui tu vitu ovyo ovyo.
Praise the Lord. And that's why they are always called when things get worse.
Amen. Na ndio maana huwa wanaitwa kama vitu zimeharibika.
Praise the Lord. Those people, the life they live, if you have been close to some of them, they
Amen. Ile maisha ambayo wanaishi kama uko karibu na watu wengine wako na adabu.
are very disciplined. Praise the Lord.
Amen.
Because they know that yes, I have the authority,
Kwa sababu wanajua ndio niko na hiyo mamlaka,
but I need these people.
lakini bado nahitaji hao watu.
Praise the Lord.
Amen.
I need to live with these people.
Nahitaji kuishi na hao watu.
They are my fellow human beings.
Ni wanadamu kama mimi.
And also they understand that not everybody is a gang.
Na pia wanaelewa. Na sio kila mtu anarithi bunduki.
Praise Jesus.
Amen.
They understand another thing, that there is an authority over me.
Wanaelewa kitu ingine pia. Kuna mamlaka pia juu yao.
Praise Jesus.
Amen.
They also understand that it is sin to just kill people.
Na pia wanaelewa pia ni dhambi kuua watu.
And so Angel Michael understands
Pia malaika Mikaeli pia anaelewa kuna mamlaka.
that there is an authority. Praise Jesus.
Amen.
I have to operate under the authority.
Inafaa ashughulike chini ya mamlaka jinsi tulivyo.
Like the way we are. Praise Jesus.
Amen.
I don't go to Disco Matanga because there is an authority which does not allow me to do some things.
Haendi disco matanga kwa sababu kuna ile mamlaka ambayo imruhusu kufanya vitu kama hizo.
I don't kill people because there is an authority over me which does not allow me to kill people.
Haui watu kwa sababu kuna ile sheria ambazo hazimruhusu kuua mtu.
Praise Jesus.
Amen.
We are living under a certain authority.
Tunaishi chini ya mamlaka.
The authority of Jesus Christ.
Na ni mamlaka ya Yesu Kristo.
He has given us authority.
Ametupatia mamlaka.
Praise Jesus.
Amen.
There is power in the tongue.
Kuna nguvu
In the tongue. Katika ulimi.
katika ulimi.
Praise the Lord. The Bible says in the book of Isaiah 61
Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya,
that the Lord has anointed us.
Mungu ametuchagua
He has given us authority to uproot and to plant.
na ametupatia mamlaka kung'oa na kupanda,
But we don't just misuse the authority.
lakini hatutumii tu mamlaka vibaya.
Praise Jesus.
Amen.
And so we need to know
So tunahitaji kujua,
that we need to ask for a permission from our Father.
inafaa tuombe ruhusa kutoka kwa Baba yetu.
We have a limit.
Tuko na ile kiwango.
Praise Jesus.
Amen.
And when we pass the limit,
Na tukipita ile kiwango
we will be taken away.
tutaondolewa.
Praise Jesus.
Amen.
We will be taken away from the love of God.
Tutaondolewa katika ule upendo wa Mungu, Kama vile shetani.
Like the Lucifer. Praise Jesus.
Amen.
Sometimes we just do mistakes.
Wakati mwingine tunakosea tu.
I want you to think about this.
Nataka ufikirie kuhusu hili.
What do you think would have happened
Unafikiria nini ingetendeka
if Adam could accept the wrong thing he did,
kama Adam angekubali ile makosa yake
and go before the Lord and say, Lord,
na aende mbele ya Mungu na aseme, Mungu, nimetenda dhambi.
I've done wrong. I will not blame my wife.
Sitamlalamikia mke wangu.
You gave me the authority.
Ulinipatia mamlaka.
Please, I've done wrong.
Tafadhali nimekosa.
Forgive me.
Nisamee.
Praise Jesus.
Amen.
What could have happened?
Nini ingetendeka?
Adam hangepitia zile ghadhabu za Mungu ambazo alipewa.
Yes. He could have not passed through the punishment.
Angepitia ile adhabu ambazo Mungu alimpea.
And even now, maybe,
Na hata labda saa hii hatungekuwa tunakufa,
we could not be dying. Because death was as a result of sin.
kwa sababu kifo ilikuwa kutokana na dhambi.
Praise the Lord. But because of pride, sometimes we refuse to acknowledge that we have done wrong.
Amen. Lakini kwa sababu ya kiburi, wakati mwingine tunakataa kukubali tumetenda dhambi.
You start, you go against everything.
Unaenda kinyume na kila kitu.
You blame each other.
Unalaumu kila mmoja.
Adam found himself blaming, blame game.
Adam alijipata akimlaumu mke wake.
And sometimes in church, that's what we do.
Na hata wakati mwingine kanisani hiyo ndio tunafanya.
Yes. Praise the Lord.
Amen.
The sound was not good.
Sauti haikuwa mzuri.
But the so and so is the one in charge.
Lakini kuna mtu ambaye anasimamia.
Steve may say so.
Steve anasema hivyo.
It is so and so who is in charge.
Ni mtu fulani ambaye anasimamia.
That's why the sound was not good.
Ndio maana sauti haikuwa vizuri.
When you go to the other person, but I was not in church.
Ukienda kwa mtu mwingine, huyo mtu anasema hakuwa kanisani.
Praise the Lord. Now it is a blame game after blame game.
Amen. Ni kulaumiana baada ya kulaumiana.
At the end, there will be a division.
Mwishowe kutakuwa na kugawanyika.
Praise the Lord.
Amen.
And you will hear, we have believe and honor
Na utasikia tuko na kuamini na kunyenyekea huko Kawangware.
in Kawangware. Praise the Lord. And we have believe and obey.
Amen. Na tuko na believe and obey.
Praise Jesus.
Amen.
And so that's how division comes.
Hivyo ndo mgawanyiko inakuja.
Praise the Lord.
Amen.
Even in the Roman Catholic Church,
Hata katika zile kanisa za Katoliki kulikuwa na migawanyiko mingi.
there are so many divisions. Praise the Lord. In fact, I came to realize
Amen. Nilikuja kugundua
that these people, where Pope was buried,
pale ambapo Pope alizikwa huko Vatican City.
the Vatican City, they say that that's where the Peter died.
Walisema hapo ndo mahali Petero alikufa.
And since Peter, the Bible says that Peter is the rock that is somewhere.
Na walisema Petero ndio ni mwamba.
And on this rock, I'll build the church.
Na katika huo mwamba watajenga kanisa.
So because of misunderstanding the scripture,
Kwa sababu ya kutoelewa maandiko,
these people decided and they went and built the church on the rock
hao watu waliamua na kwenda kujenga kanisa katika huo mwamba, mahali ambapo Petero alizikwa.
where Peter was buried. Praise Jesus.
Amen.
And so as a church,
Na kama kanisa
we need to live a good life.
nafaa tuishi maisha mazuri.
Praise the Lord. It is not just about just serving and worshiping and we go away.
Amen. Sio tu kutumikia, kuabudu na kuenda.
It is above that.
Ni zaidi ya hiyo.
Praise the Lord.
Amen.
Someone you need to call, sometimes you need to call someone.
Wakati mwingine nafaa tupigie wengine.
This week, have you gone to job?
Umeenda kazi hii wiki.
Praise the Lord.
Amen.
How do you pay your rent?
Unalipaje kodi yako?
Praise Jesus.
Amen.
How are your kids?
Watoto wako wako aje?
How is your family?
Familia yako inaendelea aje?
Where do you stay?
Unaishi wapi?
Praise the Lord.
Amen.
Where is your home?
Nyumbani kwenu ni wapi?
Praise Jesus.
Amen.
We don't just live like animals.
Tusiishi tu kama wanyama.
You know, animals, when you put them into that, how do we call them? The house of the animals. There is a way they live. They don't care about other people's lives.
Kuna jinsi ambao wanyama wanaishi, hawajali kuhusu wanyama wengine.
What they know, they have one house
Kile ambacho wanajua kuna nyumba moja
and they always go To eat together.
Na wanaenda kula pamoja.
And also eating together, they don't care.
Na pia kula pamoja
Someone doesn't care whatever the other person is eating.
pia hawajali kile ambacho mwingine anakula.
Praise the Lord.
Amen.
When someone is not treated well,
Kama mwingine hajatendewa vizuri, hawatalalamika.
they will not complain. Kila mtu na maisha yake.
Everyone with his life.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus. We are not animals.
Amen. Sisi wanyama.
Praise Jesus.
Amen.
We are servants of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
We are human beings.
Sisi ni wanadamu.
Praise Jesus. We don't only care for our own,
Amen. Tusijijali tu si wenyewe.
but we care for everyone.
Inafaa tujali kila mmoja.
Praise Jesus. It is animals who care for their kids.
Amen. Ni wanyama tu ndo ambao wanajali watoto wao.
Praise the Lord.
Amen.
And now, as servants of God,
Na sasa kama watumishi wa Mungu,
we don't need to live in division.
haifai tuishi katika kugawanyika.
We need to live in oneness.
Inafaa tuishi katika umoja.
On the day of Pentecost,
Ile siku ya Pentekosti, Biblia inasema
the Bible records, those disciples,
wale wanafunzi
they were in one accord.
walikuwa na lengo moja.
My friend, I want you to hear this keenly.
Nataka musikilize hii vizuri.
When we are not in one accord, the Holy Spirit will never manifest.
Kama hatuna ile lengo moja, Roho Mtakatifu hatajitokeza.
Will never manifest.
Roho Mtakatifu hatakuwa nasi.
If you read that verse keenly,
Ukisoma vizuri,
in one accord,
katika ile lengo moja,
disciples of Jesus, they were in one accord,
wanafunzi wa Yesu walikuwa katika mwili mmoja, wakimwabudu na wakiomba.
worshiping and praying. And what happened?
Na nini ilifanyika?
They heard a sound
Walisikia sauti kama vile upepo.
like a wind. Praise Jesus.
Amen.
And the Holy Ghost rested upon each one of them.
Na Roho Mtakatifu alikuwa nao katika kila mmoja.
Praise the Lord.
Amen.
So we have to be in oneness.
Inafaa tukue katika umoja.
When we are praying that Lord expand us,
Tunapoomba Mungu atupanue.
someone should not pray that Lord let us remain in the same level.
Mtu asikuwa anaomba ati Mungu acha tubakie pale pale.
Praise the Lord.
Amen.
Lord, let us expand.
Mungu acha tupanuke.
The other person, we are remaining in the same level.
Wacha tubakie pale pale.
And God cannot hear such prayers.
Mungu hawezi sikiza maombi hayo.
It is, of course, it is the devil.
Hiyo ni shetani.
It is hard to find somebody praying, Lord, kill this person.
Ni vigumu kupata mtu akisema Mungu wa huyu mtu.
Maybe we say, let this person, I wish this person dies.
Maybe utasema natamani mtu akufe.
Praise the Lord. So the prayers God will never listen to.
Amen. Hiyo ni maombi ambayo Mungu hawezi
He will do his will. Praise the Lord.
Atafanya mapenzi yake.
Because God is not an evil God.
Kwa sababu Mungu si ule Mungu wa mabaya.
Praise Jesus.
Amen.
And so I'm saying, as a church,
Kama kanisa
we have to live in love.
inafaa tuishi katika upendo
That comes from Christ.
ambayo inakuja katika Yesu Kristo.
Quickly, I have a few minutes. Part B of verse 10, the Bible says that like animals, they do whatever their instincts tell them. In fact, I did not know that we have been given an example of an animal, but we have just talked about it. Like animals, they do whatever their instincts tell them, and they bring about their own destruction. Praise Jesus. Should we live like animals?
Tunafaa kuishi kama wanyama.
Praise the Lord.
Amen.
That we do whatever our instincts tell us.
Tufanye tu kile ambacho mawazo yetu inatuambia.
Praise Jesus.
Amen.
Like I've monitored a sheep because my father has sheep. So sometimes when I look after them,
Nikiangalia zile kondoo,
you will find that there is one which leads.
unapata kuna mmoja ambayo inaongoza,
And every direction it takes,
na kila njia ambayo inafuata hizo zingine zitafuata.
others will follow. Even if the one in front will fall in a ditch,
Hata kama ile ya kwanza itaanguka kwa shimo, pia hizo zingine bado zitafuata, na pia waanguke kwa hiyo shimo.
they will just follow and just fall in the same ditch. Praise the Lord.
Amen.
So we need to live like sons of God.
Inafaa tuishi kama wana wa Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
How terrible it will be for them, for they follow the evil example of Cain, who killed his brother like Balaam. They will Do anything for money. And like Korah, they will perish because of their rebellion. So we don't need to rebel against the word of God.
Haifai tuasi na ile neno la Mungu.
When these people join you in fellowship meals, celebrating the love of the Lord, they are like dangerous reefs that can shipwreck you. Imagine these people, they come and you eat together. They are shameless in the way they care only about themselves. They are like clouds blowing over dry land without giving rain, promising much but producing nothing. They are like trees without fruit, producing nothing. Praise Jesus.
Amen.
You need to be producing something.
Nafaa uzae kitu.
Praise the Lord. What are the fruits of the Holy Spirit as we finish?
Amen. Ni matunda gani za Roho Mtakatifu?
The fruits of the Holy Spirit.
Joy,
Joy, love, patience.
peace,
Oh, Allah. There is a Sunday school kid.
Peace.
Peace. Yes, name them. Praise the Lord.
Amen.
Huh? Amesema nini?
kindness, love, humility.
Oh, kind. Praise the Lord. So those are the fruits of the Holy Spirit.
Amen. Hizo ndio matunda za Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Amen.
When you plant a fruit,
Unapopanda matunda, maembe.
a mango fruit, praise the Lord, you are expecting after around even 5 years,
Amen. Unatarajia baada ya miaka 5 kama imezingirwa vizuri
if it is grafted, you will get something.
utapata kitu.
Praise Jesus.
Amen.
But when you plant and the plant is stagnating,
Na ukipanda na hiyo mmea ibakie vile, hakuna kile ambacho inazaa.
there is nothing it is producing. You have bought fertilizer for the fruit.
Umenunua mbolea kwa ajili ya huyo mti, unaimwagia maji, hata umeizingira, lakini haizai kitu, utaikata.
You are watering the fruit. You have fenced it, but it is not producing anything. My friend, you will cut it away. Praise Jesus.
Amen.
Don't allow God to cut you away.
Usiruhusu Mungu akutenge kando.
You will cut it and you will use it as a fertilizer.
Utaikata na uitumie kama mbolea.
Sindio? When we cut the weeds from the farm, what do we do?
Tukikata zile magugu kwa shamba huwa tunafanya nini?
We burn
Tunazichoma,
and then we arrange them very well, dead ones. We arrange them between other good crops so that they can give them more fertilizer.
tunazipanga vizuri ili izipatie mbolea nyingi.
Praise Jesus.
Amen.
Do you want Jesus to cut you off like that?
Unataka Mungu akukate hivyo?
That example we have been given in the book of Matthew,
Hiyo mfano tumepewa katika kitabu cha Mathayo.
that the plants that does not bear fruits,
Ile mti ambayo haizai matunda
they will be chopped off.
itakatwa.
Praise the Lord. And they will be burnt.
Amen. Na ichomwe.
So you need to produce fruits.
Inafaa uzae matunda.
Don't just stay in church, here comes, here go.
Usikae tu kanisani mwaka nenda mwaka rudi.
You can even come and just clean the church.
Unaweza kuja na usafishe kanisa.
If you are a worshiper, continue.
Na kama wewe ni mwabudu, endelea.
Find something you can do.
Tafuta kitu ambacho unaweza fanya.
Praise the Lord.
Amen.
Is when your Father will be happy.
Hapo ndio babako atafurahia.
Praise Jesus.
Amen.
Let us rise on our feet.